Karibisha sana.
Tena ina nani panda awa mutuka ekokota awa. Vene mutuka ekokota nde awa vene mutuka ekoya kozwela ye awa. Uje ulitembea
Ndio, nilitumwa, nikatumwa, nikaenda kamata mzungu. Nilitumwa na mtu, nikaenda mkamata, nikakuja mpatia raporo.
Mzungu nani jina lake?
Lulimba.
Lulimba.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ule mwanamke Sara. Mtu alikutuma kafanya kazi ile. Yeye ndiye aliyepokea pesa ambazo ziliweza kufanya aachiliwe.
ndiyo, ndiyo.
Sasa hii iliyopita hapa compound Baraka hapa Mongemonge. Mongemonge hapa.
Asiyo pale Mongemonge.
Katalukulu. Katalukulu au Oxfam, kwa sababu Baraka tuko na MSF K 34, tuko na K ya Mongemonge pale compound, tuko na K ya za Oxfam za ADRA. Katika hizo K ni K gani zenyewe walikutumia?
Sikuelewa mzuri.
Nasema hivi, kuna K ya compound pale Mongemonge waliweza kubeba expatrié mwanamke wa HCR.
Ah, vile sio vile.
Kuna kaa za MSF Muvile ya Baraka, kuna za Katalukulu, kuna za ADRA, kuna za Oxfam. Zingine gani walikutumia?
Ndiyo, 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 nashukuru sana. Na naiwa mwa hii mwezi ya tatu iliisha, njo kulikuwa watu bamoya balikuwa kama na makonfli, bakatuambia niende nibakamatie bale watu nibafunge, bakanitumikisha. Nilikuwa natoka kuvita vibokoboko. Sasa nilitoka vibokoboko kuvita, nikapita hapa, nilishukaka njia ya Tujenge, nikafika pale Kafulo, nikakamata pikipiki ikanifikisha tipaka pale Kaseke. Nikafika Kaseke, bale watu wakaniambia ukamate aba watu. Sasa unakamata aba watu na sie tutapata maposta. Basi nikaenda kamata wale watu, nikaenda kamata wale watu, walikuwa ni watu tatu, njo nilikuwa nao wanaume wawili na mwanamke mmoja.
Watapewa posta kungambo ya Mai Mai, ngambo ya serikali.
Ah, kungambo ya huku kumugini huku. Ah, njo vile.
Anaweza tena mwenyewe aliwatumaka aende kamata wale.
Ule mwenye alikutumaka ili ukamate ule Sara ukampelekea ni nani?
Ni
Simtai kwanza.
Ah, acha.
Bon, monsieur le maire, nous avons fait au moins 3 ans pour chercher Kadhafi. C'est-à-dire dans le sud Kivu, hatuna un expert kuba kidnappeur sawa Kadhafi. Il n'y en a pas. Donc Kadhafi alianza kidnapping ya mzungu mmoja anaita Philippe kule Salamabila. Njo ilimupatia goût ya kuingia mwile kazi. Kadhafi a déjà kidnappé plus de 34 fois selon ma inventaire yetu et la majorité ba humanitaire. Kadhafi alibeba Sara kaenda naye, je pense Sara alienda tena, sitasema juu kama mimi nasema itaingia mule, alienda na Kadhafi. C'est vrai, anaweza kuwa anatumikishiwa pesa, ataanza aanze kuisema juu hakutuambia S2. Est-ce que aisha kutuambia ile kitu? Hakutuambia. Mais Kadhafi c'est un expert en kidnapping. Ile manjanja iko kule kwa état major ni ya nyumba ya Kadhafi. On a détolé cette tôle juu ya kishilani parce que tuenda se tumuue mais hakupatikana. Donc bale ba kidnapaka njo batamiambia mambo ya Kadhafi. Tuchunge hapa mtabaona.
Ici même c'est méchant.
Non, il y a des gens ici que Kadhafi a déjà kidnappés, qui viendront d'ailleurs vous voir.
Na ile camion yenye alikamata juzi hapa mwinchi.
Ile ni Roger, ule ndugu yake tulifungaka, balisha mwacha, ndio mwenye balifanya vile, barua motari. Ule wakatanga.
Mais chauffeur mwenye alikuwa na camion alisema si ni Kadhafi.
Alisema ni Kadhafi.
Gari yangu ndi.
Ile chauffeur anaweza onekana.
Chauffeur anaweza
Alienda Bukavu.
Aone sura yake.
Kadafi ile unajua ile
mumutumie basi sura.
Alibeba telefone zake.
Hapana,
ya HB.
Est-ce que unaweza kuwa contact na ye famille yule pour que
nilikuwa mhopitali kwanza.
Alibeba telefone zake.
tujue non, contact na famille yako mtu wa Bukavu pour que akuye achote
Sasa nauliza, unasema baada ya kutoka kuvita Bokoboko ukashuka hivi, wewe unakuwa mai mai
Inakuwa Bishambuke.
uko mu Bishambuke.
Jana walishambuke walituita wanasema yeye haiko mmoja wao.
Polepole watusikie bayaba.
Mwache huyo. Jana wabishambuke walisema yeye haiko mmoja wao. Na tumufunge.
Sasa katika ile Bishambuke benye ulikuwa na opérer nabo mu unité yenu, unabajua majina benye uko natumika nabo kule kwa ile groupe ya Bishambuke?
Okay, nashukuru sana maire de la ville. En vrai dire mimi niko Bishambuke. Na parmi ya bafondateur ba Bishambuke niko parmi ya bafondateur ya Bishambuke, kama kulikuwa ka 5 personnes niko. Na wakati tunafanya ile fondation mouvement ya Bishambuke mu 2017, ilikuwa ni mwezi ya 9 kufika mu 2018, Banyarwanda wanalunguza nyumba fasi moja wanaita Matanganyika. Basi sie njo mimi njo nilikuwa mtu wa kwanza kupambana na Mnyarwanda pale. Na kama mtu alishasema haniuwe mwaika niko amo, hakuna mtu ataweza jidefendre na kujitoa kama namjua. Sasa kama habangenijua niko na nimero yao sababu ya nini? Ama beko na nimero yangu sababu ya nini?
Alors zile ngombe boba Bishambuke kila mara balikuwa na beba na mlikuwa mnabeba, zilikuwa zinaenda wapi? Parce que Bishambuke mouvement kilikuwa kubeba mangombe kila mara, zilikuwa zinaenda wapi? Kama we kabisa unajua siri yabo, kama wewe unatumika nabo.
Ndio unaniuliza mzuri. Na hiyo nitasema hapa karibu karibu.
Ndivyo hapa karibu.
Najua sasa tulipigana Ibokoboko mwezi ya 10. Tuliweka ng'ombe kila mtu akampatia wake wake, na wenye bulibakia ba officier supérieur ba gundi bakabuzisha bakafanya na vitu vingine.
Okay. Sawa, naona
Bo, nashukuru siweze kuwa na neno la kusema mbele ya serikali. Serikali ndio iko na neno la kusema. Sawa, nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo. Najua mimi kama nikasamehewa, mimi napashwa kurudia kwa nafasi yangu ya jeshi tu basi la Bishambuke.
mata ule mzungu wakati mnakamata watu wengine, ili pesa muhakikishe zimefika. Ni nani alikuwa anazipokea ili au mlikuwa mnazipokea namna gani ndio nyie mnarelashe mtu ule?
Sawa sawa. Ile saa tulienda beba ule mzungu, ile saa tulimkamata, tunamubeba, tunaenda mumfikisha mumikono. Mimi nikarudia, nilikiaka pewa franga za kufika 950,000 francs, njo balinipatia ka franga hizi. Basi hawakuniambia kitu kingine, ama hawakuniambia venye viliendelea.
Sasa wale ndio walikuwa waofisia wako au wale walikuwa wakupatia tu mission tu?
Wale njo walikuwa ofisi.
Donc ni wa groupe Bishambuke vile vile.
Ndio.
Bon, na nguvu mingi. Mama yake kuna dawa sana. Anapotea huyu.
Ndio, hata pale anaweza potea.
Hata hivi anaweza potea hapa. Donc ni mtu moya mubaya sana mwi nani. Nashinda na cha kusema. Vraiment mimi nakatala kusema.
Eske tunaweza tukaapplaudire colonel kwanza?
Aishi.
Tunaweza applaudir colonel kwa hii kazi?
Aishi. Aishi. Aishi.
Kwa kiasi ngapi unaweza kumbuka wanajeshi wangapi ambao uliweza kuwaua wakati unapambana ukifanya kazi yako, au polisi au jeshi la taifa? Lakini Raia wangapi unaweza kunukuu uliwaua? Lakini HB kuna kiwango ujue walisema
Kwa ndio
Watu wangapi ambao unaweza ukakadiria umeishawahi kuwateka?
nakwambia ni watu
Watu nne tu. Kadafi kwanza kuwa. Waine tu.
wakishakuwa
Wazungu wa MSF wa Lulimba, wa Salamabila, wa HB, wa nani ndio waliwateka?
kwa Salamabila ni
Senere, Mulongwe.
SNL.
Unaomba nini sasa hivi? Watu walikuwa wakilia sana kila siku, unaweza ukaambia watu nini? Wa Fizi, wa Kongo mzima, sheria za Kongo, neno lako ni lipi kwao?
Siweze kuwa na mengi ya kusema sasa hivi, sababu sasa siweze kuwa na mengi ya kusema, kusikia nasikia kwanza akili iko sawa.
Unachanganyikiwa. Huyu ni mke wako wangapi?
Mke wangu
Wa pili. Wa kwanza yuko wapi?
kwanza niliachana.
Ulianza kazi ya kuteka watu na bunduki mwezi mwaka, unaweza kadiria ni mwaka gani?
Hapana, havina vya miaka.
Ulianza wakati gani?
Hapa tu karibuni.
MSF walisema walienda sababu yako na kuna ripoti zinazotolewa. Neno lako ni lipi kwa shirika la MSF?
Nasema kwa muda huu sijakuwa na neno, nasikia akili kwanza haina sawa.
Asante sana.
Bon, merci beaucoup.
Papa, mie nafanya kazi yangu, situmiwe na mtu.
Allez, kata kata.
Unaona tuongee na wewe.
Mon colonel. Mon colonel.
Moi, c'est un grand travail.
Akenda na kasapa.
Excuse.
Akenda na kasapa.
Excuse mon colonel. Hapa.
Huyo hapo ndo mke wake.
Eh. Tabange huwa tamtata huyu. Bangepiga yulu tu. Tunabanililia tu. Eh. Sasa utapia sasa wewe mtu ulifanya nini? Eh. Bampishe
Hivi sasa banambeba. Nani atamuua sasa? Mtoto kwa nywele.